Nianze na salamu yetu ya kidumu Chama cha Mapinduzi. Hinji juu. Kwa jina naitwa Daudi Mambo, ni mzaliwa wa Ndungu. Nina imani katika nyie kuna ambao wana kumbukumbu na mimi. Nilikuja kuwaomba kura 2015 nikiwa kijana wa miaka 35, lakini kura hazikutosha. 20, lakini pia sikupata kibali. Nimerudi 2025, ninaomba mnipe kibali sasa. Zipo sababu zinazofanya niweze kuja kuomba kura na kuwa mbunge wa jimbo la Same Mashariki. Kwanza, ninao uwezo. Elimu yangu, nina degree mbili za usimamizi wa fedha nilizozipata katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Na pia nimekuwa mwajiriwa wa halmashauri na TAMISEMI kwa miaka 18 sasa hivi. Kwa hiyo nazifahamu changamoto na jinsi halmashauri zinavyokusanya pesa na jinsi zinavyozitumia. Sana sana kwa jimbo letu tuna majimbo mawili. Tuna wilaya moja ya Same lakini majimbo yako mawili. Hapa pia tunatakiwa tujue sisi kama Wasame Mashariki tunafaidikaje na mapato yetu ya ndani yanayotoka Same Mashariki. Uwiano uko sawa? Usipokuwa na mtetezi ndani ya halmashauri, mbunge asipotetea vizuri, mgawanyo unaweza usiwe sahihi. Nilikuja 15 nikawaambia haiko sawa, Same Magharibi wana 5 na 6 zaidi ya moja, sisi hatuna. Huo mgawanyo ningekataa. Wana Same Sec 5 na 6 ya pili ilitakiwa ije huku, lakini tunashukuru Mungu ilianza Chimala. Labda ni zile mbwembwe nilizokuwa nazungumza pale zilioingia kichwani. Kwa hiyo kwenye halmashauri kuna namna ya kutetea mapato pia. Upande wa Same Mashariki hakuna asiyejua tuna uwezo mkubwa sana wa kukusanya mapato na ndio tunaoibeba wilaya, tunaamini hivyo. Kwa hiyo hata mgawanyo wa mapato yetu yanatakiwa pia yaangalie upande wetu. Barabara zetu zina shida. Kuna wakati barabara zina shida, zina uwezo wa kutatuliwa na hela za ndani kulingana na mapato yetu, lakini tunashindwa kwa sababu nina imani bado hakuna connection nzuri kati ya matatizo yetu wananchi huku na halmashauri jinsi ya kupigania. Lingine, tuna uhaba kwenye shule zetu. Shule zetu walimu imekuwa ni changamoto. Ajira zinatoka, lakini ajira ni finyu. Lakini kila kitu ni mikakati. Sasa hivi jimbo letu tuna wasomi wa kutosha. Ukitaka kumwaga degree hapa tutajaa wengi. Kwa hiyo tunatakiwa tupambane kila wakati kutetea jimbo. Tunapaswa ajira zikitoka tupambane juu wa vijana wetu wapate ajira. Kwa upande wa huku hawatakimbia mazingira yetu ya nyumbani, tunajua wenyewe. Wanapangwa walimu kutoka sehemu mbalimbali, lakini wakija mazingira yanakuwa sio rafiki kwao, wanahangaika, wanaondoka. Solution au njia sahihi ni kuhangaika, na ikiwezekana ajira zikitoka vijana wetu wapate zile nafasi chache ambazo, na wakiwezekana wapangwe huku kwetu katika mazingira ambayo wanayajua. Zama tulizokuwa nazo sasa hivi, wajumbe wenzangu, ni zama za kukimbizana. Nina miaka 45. Nina imani kipengele cha miaka cha umri ninaweza nikatumwa. Maendeleo yanabadilika. Nina imani wote mnafahamu. Hata kipindi cha nyuma tulianza na mataipureta, sasa hivi tulishayatupa. Tunatakiwa twende na vijana, twende na nguvu inayoweza kukimbizana na nini? Na maendeleo yanayoenda na sayansi na teknolojia.